Nitoe rai kwa wale wote ambao wana silaha ambazo utaratibu wake haukuzingatia sheria, na hata kama uliipata kwa njia isiyo halali, wewe rejesha, hautachukuliwa hatua yoyote. Rais Samia Suluhu kasema atakayerejesha hatachukuliwa hatua yoyote, hushitakiwi. Rais akishasema akamaliza, hushitakiwi. Lakini aliniambia hao ambao hawatarejesha na msako ukafanyika wakakamatwa, tutachukua hatua kali sana. Kwa hiyo niwaombe sana, kwa siku hizi zilizobakia, zimebaki siku kama 6, niwaombe sana, tumieni fursa hii kurejesha silaha, kwa sababu mwitikio japo ni mzuri, lakini si mzuri sana. Kila mkoa tunapata 6, 7, 10. Yaani kwa silaha ni nyingi, kwa sababu silaha moja thamani yake unapoipata ambayo ilikuwa na mtu haeleweki, ina jambo kubwa, ingeweza kumaliza watu wangapi silaha moja. Kwa hiyo sisi hata 1, 2, 3 ni mafanikio makubwa. Sio utegemee turudishe masilaha mengi, maana yake hii nchi basi ilikuwa ya ovyo hivi. Silaha zitakuwa nyingi kama inayofikiriwa, lakini zitakuwa nyingi kwa kuanzia 5, 6, 7, ngapi. Kwa hiyo mwitikio huo upo, lakini tunadhani pengine wako wengine ambao hawaelewi maana ya silaha ambayo ni haramu, maana yake nini. Tunaendelea kutumia nafasi kama hii pia niseme warejeshe silaha, hata kama imeachwa na marehemu, hata kama uliokota, hata kama vibali vyake huvielewi, rudisha, halafu utapata kwa utaratibu mzuri ambao utakuwa umezingatia sheria.